Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. طيب إخوة الطلبة، نحن اليوم في الجلسة السابعة من سلسلة دروسنا لكتابنا لمعة الاعتقاد الهادي إلى سبيل الرشاد. Tuko kwenye التسليم والقبول لآيات وأحاديث الصفات. Hadha huwa babuna اليوم. طيب، التسليم يتعلق بالجوارح. At-taslimu ni kujisalimisha, na kujisalimisha kwa fungamana na viungo. Hata ukisarenda kwenye jambo au hata jeshi kwenye vita wakisarenda, viungo ndivyo vinavyofanya kazi. Ataweka silaha yake chini na atainua mikono yake kwenye kukurubisha maneno au kwenye kukurubisha maana. Taib, fuata vizuri. Sasa hapa at-taslimu walqubulu, kujisalimisha na kukubali. Liayati, kukubali aya, wa ahadithi sifati, na zile hadithi zinazofungamana na sifa, zinazoeleza sifa za Mungu. Lazima usalim amri kwa aya za Qur'ani zilizothibitisha sifa za Mungu, na ukubali ahadithi zilizosihi zinazothibitisha sifa za Mungu. Uko wazi mlango? Tayib. Wa kullu ma jaa fil Qur'an. Sahibu alkitab atuambia, fuata vizuri ibara, kila kilichokuja katika Qur'ani au sahha anil Mustafa alayhi salam, ama kilichoswihi kutoka kwa Mtume Ar-Rasulul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kusudio lake ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hapa kufanya qaid, sikia vizuri, kusema au sahha anil Mustafa alayhi salam, ama kilichoswihi, ina maana gani? Ina maana chaweza kuletwa, chaweza kuwekwa, kubandikwa Mtume likafanywa latoka kwake na halitoki kwake. Ndipo ulama wetu kwenye vitabu vyao huweka sana hii kaidi ya kuswihi kilichotoka kwa Mtume. Sah? Min sifati Rahmani, kilichoswihi kutoka kwa Mtume kutokamana na sifa za Rahmani. Arrahmani ni Mwenyezi Mungu, ule mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, yule mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera. Huwa sipendi kujisahaulisha hata kwenye kufundisha kwetu yale waliotabaruku kutufundisha nao walimu wetu walikuwa wakitutafsiria hivi. Wajambil imani bihi, na upande wa kumwamini yeye. Watalaqihi bitaslimi walqubul, na kuyapokea kwa kujisalimisha na kwa kukubali. Watarki taarudhi lahu, na kuwata kumpinga yeye. Birraddi, kwa kumrudi. Wataawili, na kufanya taawili. Watashbihi, na kufanya tashbihi. Watamthili, na kufanya tamthili, kufananisha sifa za Mungu maana. Tayib, wama ashkala min dhalika, na chenye ashkala min dhalika, na chenye kufanana na hiko, basi wajaba ithbatuhu lafdhan, itawajibika kukithibitisha kwa temko. Kwa hivyo kilichoswihi kutoka kwa Mtume Baada abayana za aya tukufu za Qur'ani zinazohusiana na kuthibitisha sifa za Mungu, basi wajaba ithbatuhu lafdhan, ni wajibu kuthibitisha kwa temko. Tayib, wa tarki taarudhi limaana, na kuwata kupinga maana yake. Vile ilivyothibitishwa, simama uthibitishe ilivyo. Wanaruddu ilmahu ila qailihi, na tutaregesha elimu yake kwa aliyosema, kuwa ujuzi tutaregesha kwake. Wanaj'alu uhdatahu ala naqilihi, na tutafanya dhamana yake na masulia yake kwa yule aliyenukulu. Ittiba'an litariqi rasikhina fil ilm. Umefuata vizuri. Tayib, kwa kufuata barabara ya arrasikhina, litariqi rasikhina fil ilm. Man hum rasikhuna fil ilm? Athabituna almutamakkinuna, venye kuthubutu, venye umakinifu, walodindimia kwenye elimu na wakathubutu kwenye elimu na wakawa makini kwenye hilo. Sasa ndipo hapa akasema hivi, wanaj'alu uhdatahu ala naqilihi ittiba'an litariqi rasikhina fil ilm, kwa kufuata barabara ya wale arrasikhina fil ilm alladhina athna Allahu alayhim, ambao Mwenyezi Mungu amewasifu wao. Fuata ibara vizuri. Fi kitabihi almubini, katika kitabu chake kilicho wazi. Biqaulihi subhanahu, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetakasika subhanahu wa ta'ala, aliposemaje? Warasikhuna fil ilm, hiyo iko kwenye ukurasa 32 tabia. Na wale walothubutu walomakinika katika elimu, yaquluna amanna bihi, wasema tunaamini hilo. Kwa hivyo almutashabih hawafanyi taawili wala hawafanyi takyifi wala hawafanyi tamthili, wanasema amanna bihi kwa sababu Qur'ani iko ndani ya kitabu kitakatifu. Kwa hivyo wanasema kullum min indi rabbina, zote zatoka kwa Mola wetu mlezi. Kwa hivyo almuhkamu yatoka kwa Mola wetu, walmutashabihu yatoka kwa Mola wetu. Wajibu wetu ni kuamini zote bila kutaka kuleta taawili kwa hili ambalo ni mutashabihi. Hii ni 7 Suratu Al-Imran. Nafikiri zaafikiana vitabu vyetu vyote tunda vizuri. Tayib. Waqala fi dhammi mubtaghi ta'wili limutashabihi tanzili. Angalia muallifu alkitabi asema, na akasema Allah tabaraka wa taala fi dhambi mubtaghi, wale mubtaghi ta'wili, wanaotaka ta'wili, kuleta ta'wili katika mutashabi, kawakejeli Mungu katika kitabu chake kitakatifu. Akasemaje? Intabi 7 hiyo Ali Imran kama ilivyoandikwa, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao wanakupotoka. Maana kuna nyoyo zilizonyoka, kuna na nyoyo zilizopotoka. Nyoyo zilizonyoka wafuata mfumo wa arrasikhina fil ilm au arrasikhuna fil ilm, yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Hizo nyoyo zilizonyoka. Nyoyo zilizopotoka ni hii, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min, wanafuata zile ambazo tashabaha min, zile aya ambazo zimekuja bidhat istathara Allahu ta'ala biilmihi. Madha yuriduna fi dhalik? Ibtighaa alfitnati, kwa kutaka fitina tu, wabtighaa ta'wili, na kutaka tafsiri yake.
Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hakuna anayejua tafsiri yake illa Allah. Sasa ikiwa istathara Allahu ta'ala biilmihi, kwa hivyo almuhkamatu tutaziamini na kuzithibitisha zilivyo, na zile ambazo ni mutashabihat, mafhum, zilizoko ndani ya Qur'ani katika aya tukufu au sura iliyotaja hivyo, sisi tutasema kullum min indi rabbina, na hatutataka fitina kwa kuzileta tafsiri zake ama kutaka tafsiri yake. Waqad istathara Allahu ta'ala biilmi sahihi ya auladi, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sasa intabi huna, qala almuallif faja'ala ibtighaa at-ta'wili, akajalia na kufanya mwenye kutaka kuawili, kutafsiri, kuleta tawili, akafanya ni alamatan ala zaighi, ni alama ya mtu kupochoka. Hao ni wale wenye nyoyo pochofu. Waqaranahu, intabih, Allah akakutanisha bibtighai lfitnati fi dhambi, kutaka fitina katika huku kumkejeli huyu ambaye ana zaighi katika moyo wake. Baada dhalik thumma hajabahum amma amaluhu, kisha akawawekea pazia, akawaziba kwa kile ambacho wamekiamilia, sisi utafsiri hiyo, wamekitarajia na kukikusudia. Akawawekea pazia gani? Tabi ikhwa, waqataa atma'ahum, akakacha tamaa zao, amma qasaduhu, na yale waliokusudia. Waliokusudia ni yapi? Ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili. Fahajabahum amma amaluhu wa qata'a atma'ahum amma qasaduhu biqawlihi subhanahu wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hakuna anayejua tawili yake, tafsiri yake illa Allah. Ali Imran 7. Ndipo katika kikao cha nyuma, kama mwakumbuka aulad, tulisema hata wakati tulipokuwa wadogo katika tafsiri la Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lilikuwa mashekhe wetu, Mungu awaweke hai kudumu katika kusambaza elimu na awarehemu walioenda mbele za haki, tulikuwa tukisikia kabla hatujasoma, hatujasomeshwa, ikitafsiriwa kaf ha ya ain sad, na zote zile ambazo zimeanza Yasin, Swad, Qaf, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim. Basi hapo hatujui chochote, watu tumekaa tumeshika misahafu tukimsikia tu yule yani almufassir. Basi ikija sema wa biisnadihi anil mufassiri fi qawli llahi ta'ala, mafhum, na kwa kutegemezea mufassir katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema Yasin au akisema Qaf au akisema Sad, taqul Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, Allah tabaraka wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi wa makusudio yake. Tayib, sasa tuangalie taaqib hii iliyofanywa na Sheikh hapa aliposema wama ashkala min dhalika wajaba ithbatuhu lafdhan. Qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh fi qawli sahibi Lum'a, katika neno la mwenye kitabu hiki cha Al-Lum'a tunachokitafsiri pale aliposema wajaba ithbatuhu lafdha, awalan wajaba al-imanu bihi wa ithbatuhu lafdhan. Asema Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh, wa amma kalamu sahibi lum'ati, ama maneno ya mwenye kitabu hiki cha Al-Lum'a tunachokitafsiri. Umeliona hilo ibara ya akhi? Hii iko kwenye 31. Tumerudi nyuma katika hii sherehe chini ya taaqib ya Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh. Umeiona hiyo sio? Sasa sema wa amma kalamu sahibi Lum'a fahadhihi alkalimatu mimma luhidha, Ni katika kilicholahidhiwa. Luhidha al-itlahu walmulahadha, udrika wa wu'iya, kimefahamiwa na kuhifadhiwa. Fi hadhihi alaqidati, katika aqida hii. Waqad luhidha fiha waqad udrika wa wu'iya, kimefahamika na kuhifadhiwa. Bima thabata fil kitabi wa sunna, kwa kilivyothubutu katika Qur'ani na katika sunna. Min asma'illahi, kutokamana na majina ya Mwenyezi Mungu. Imefuata ibara sawa sawa. Wa sifatihi, na sifa zake. Lafdhan wa maana, kwa temko na kwa maana. Tayib, wa'tiqadu anna hadhihi al-asma'i wasifat, na kuitakidi kuwa majina haya na sifa hizi ala alhaqiqati la ala almajaz, yako kwa uhakika si kwa majazi. Kilichothibitishwa na Mungu na kilichoswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nkuthibitishwa kwa uhakika, si kwa majazi. Sah? Wa anna laha maani haqiqiya, na kwamba zina maana ya uhakika. Taliqu bijalalillahi wa adhamatihi, zinazofungamana na utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake. Thibitisha kwa uhakika wake. Sah? Wa adillatu dhalika akthara min an tuhsara, na dalili ya hilo ni ziko dalili zaidi kuliko kudhibitiwa. Yani min an tuhsar, kuliko kufanywa hasri, kudhibitiwa kuwa ni dalili fulani tu, lakini waambiwa akthar, pana dalili zaidi. Wa maani hadhihi alasma, na maana ya majina haya dhahiratun ma'rufatun min alquran, yako dhahiri tena maarufu katika Qur'ani, kaghairiha, kama mengineyo. La labsa fiha, hapana tatizo wala ishkala wala mishkili wala ghumudha wala hapana ugumu. Faqad akhadha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika wamechukua maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anhu, wametukua kutoka kwake Mtume sahihi, alqur'ana, wameitukua hii Qur'ani. Wanakalu anhu alahaditha, wakatukua kwake Mtume hizi hadithi. Umefuata vizuri jameni? Lam yastashkilu shay'an, hawakupata mishikili wala kutoa mishikili wa chochote. Min maani hadhihi alayati, kuvana mishikili ya maana aya hizi, wal ahadithi, na ahadithi. Limadha? Liannaha wadhihatun sarihatun, kwa sababu ziko wazi tena ziko sarih. Wadhiha sariha mutaradifatani fil maana, zafikiana maana. Sa wakadhalika, hivyo hivyo, man ba'dahum min alquruni alfadila, walokuwa baada ya masahaba kutokamana na karni bora zile, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, wote waliyachukua haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo waliyatukua yalivyo kwa udhahiri wake, lafdhan wa maana, kama yurwa an Malik, kama inavyopokewa kutoka kwa Imamu Malik. Intabih, lamma suila an qawlihi subhana, alipoulizwa kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Arrahmanu ala al-arshi stawa, Taha 5, aliulizwa Imamu Malik, taarif madha qal? Alistiwau ma'lumun, kulingana kwa julikana, walkaifu majhulun, namna alivyolingana hakujulikana. Kule kulingana kwenye kiti chake cha enzi ni maalum, kaifia majhul, huwezi kujua alivyolingana. Walimanu bihi wajibun, kuamini hilo kuwa Mungu amelingana kwenye kiti chake cha enzi ni wajibu kuamini hivyo, Kwa sababu ndivyo tulivyobainishwa, arrahmanu ala alarshi stawa. Sahih aulad. Wasualu anhu bid'a, kuuliza ni bid'a. Kuuliza kaifa stawa, la istawa bikaifiyatin ya'lamuhu huwa, amelingana kwa namna anayojua yeye. Laweza kulingana neno hili na jibu hili alilolijibu Imamu Malik kwa kusema alistiwau ma'lumun walkaifu majhulun wa min Allahi albayanu wa ala rasuli albalaghu wa alaina alimanu wassualu anhu bid'a. Ibara hili lafikiana na Malik. Alistiwau ma'lumun, kulingana kwa julikana, walkaifu majhulun, namna haijulikana. Sah. Wa minallahi albayanu, kwa Mungu ndiko kwenye bayana, ajua alivyolingana. Wa ala rasuli albalaghu, ni juu ya mtume kufikisha, ametufikishia kuwa amelingana na sisi tuamini hivyo. Wa alaina alimanu, na sisi ni kuamini hivyo. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kutaka kujua kaifa stawa, istawa bikaifiyatin ya'lamuhu huwa, lidhalika as-sualu anhu bid'a, kuuliza itakuwa ni bid'a. Kwa hivyo kunhu sifati wa kaifiyatuha, kiini na kilele cha sifa na namna zake, fala ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Limadha? Idhil kalamu fi sifati far'un anil kalami fil mawsuf, maneno katika sifa ni ncha ya maneno katika yule aliyesifiwa. Fakama la ya'lamu kaifa huwa illa huwa, kama ambavyo hajui uko vipi yeye isipokuwa yeye ndiye anayejua alivyo. Fakadhalika sifatu, hivyo hivyo sifa zake Allah. Wa huwa maana qauli Malik, hili ndilo maana neno la Malik aliposema walkaifu majhul. Wadhih ikhwa, nantahi huna wa naqifu huna insha Allah tabaraka wa taala. Sawfa nuwasilu durusina fi bab taqsimi nusus sifati wa tariqati nnasi fiha, kugawanyika nasi za sifa na barabara za watu kwenye hilo. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.